Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotujalia afya njema na akatupa uhai na uzima, basi tutapeana faida mbili tatu ili tupate kusaidiana katika masala mazima hasa ya riziki. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, mashekhe, riziki zimekuwa ngumu, mambo yamekuwa magumu sana, kila unalofanya haliwi. Basi inshallah katika darasa zilizopita nafikiri nimeelezea masala mazima kutoa riziki, lakini leo mimi nitaelezea kitu kimoja tu nyuradi hizi adhkari ambayo ina faida kubwa sana. Kwa nakuomba lazima masikio yako ya nyoyo kabla masikio ya kawaida ili kupata faida kubwa sana. Hadithi inasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qala kulla yawmin ashara marra, mtu yoyote atakayesoma adhkari hii kila siku mara 10, ukasema la ilaha illa Allahu qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allahu ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Narudia tena, la ilaha illa Allahu qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allahu ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Adhkari hii na uradi huu ukiusoma mara 15 sawa, ashara mara, ukiusoma mara 10 kwa siku, uradi huu ukiusoma mara 10 kwa siku, basi Mtume anasema lam yabqa fi samawati sab'i malakun illa istaghfara lahu alfu alf mara, katika mbingu kwa hawatobaki malaika wote na katika ardhi hatobaki malaika yote isipokuwa atakuombea msamaha wewe mara 100,000. Mtume Muhammad anasema man qala kulla yawmin ashara mara, mtu yote atakayesoma uradi huu mara 10 kila siku mara 10, ukasema la ilaha illa Allahu qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allahu ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah mara 10, sio 15, ni mara 10 kila siku. Basi Mtume anasema lam yabqa fi samawati sab'u malakun, hatobakia malaika yoyote katika mbingu wala katika ardhi, illa istaghfar lahu alfu alfu marra, isipokuwa watakuombea msamaha wa malaika mara 100,000. Kwa ukisoma uradi huu mara 10 kwa siku, adhkari hii mara 10 kwa siku, kila siku, basi malaika wa mbinguni wote na wa ardhini wote, illa istaghfar lahu alfu alfu mara, watakuombea msamaha wewe mara 100,000. Kwa insha Allah, kuanzia leo au kesho asubuhi ukiamka, dumu na nyuradi hizo insha Allah, mara 10 tu kwa siku. La ilaha illa Allahu qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allahu ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Sio kazi, mara 10 tu kwa siku. Malaika wote wa mbinguni na malaika wote wa ardhini watakuombea msamaha wewe kwa Allah. Na ukiomba msamaha kwa Allah, maanake huna dhambi, na kama huna dhambi, ukiomba dua yako yote Allah anaikubali. Kwa insha Allah fanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.